Ningependa kuambia Senator Cherargei na mbunge wa Belgut Nelson Koech ya kwamba hatutakubali upusi wowote. Hii nataka niweke wazi. I'm a Luo man. Mimi ni mfuasi wa Raila Odinga, lakini leo hii siwezi kuwa mfuasi wa Raila Odinga kwa sababu sioni faida lolote ambayo ninapata nikifuata Raila Odinga na William Ruto. William Ruto alikataa kitu ambayo inajulikana kama BBI ambayo ilikuwa inaletwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu William Ruto alikuwa anaamini kwamba ikiletwa BBI na ingepita wakati ule, Ruto angekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Raila Odinga na William na Uhuru Kenyatta atatumia kama tools kunegotiate on behalf Kalonzo na Mudavadi ili wasiende kwa Mheshimiwa William Ruto, na Ruto alipinga. Leo hii kwa sababu mmetumia pesa zetu mingi kwa upusi ya Addis Ababa, sasa mnataka kuona ya kwamba ati mnataka kuleta motion ya kufanya amendment referendum kwa sababu upusi na tamaa yenu ya uongozi ili mpee Raila Odinga kuwa prime minister. Ninasema kama aliyekuwa mfuasi wa Raila Odinga, we cannot accept nonsense, ujinga, hukumbafu ya wanasiasa ya KANU. I will repeat again. We cannot accept opusi, ujinga nokiritimba ya KANU. Lazima tusimame kama wana Kenya. Kama Senator Cherargei na Nelson Koech wanadhani bado kuna some Luos ambao ni wafala, ama kuna Wakenya ambao ni wajinga, ama kuna Wakalenjin ambao ni wajinga na kabila fulani ya kwamba Raila Odinga akikuwa prime minister sasa tuko sawa. Hatuko sawa. Hata Raila Odinga akipewa kiti ya rais, William Ruto resign apewe, we will not accept nonsense. We need change. Mageuzi ambayo tunataka ni mageuzi ya uchumi. Common mwananchi akuwe na pesa kwa mfuko. Common mwananchi hapate haki yake ya elimu. Common mwananchi hapate matibabu kamili na matibabu nzuri. A better health care, sio bora matibabu. So Senator Cherargei na mbunge wa Nelson Koech ya Belgut, tunataka kuwaambia kwamba we are not fools. Tumejanjaruka na tumejua haki yetu. We need change. Mulisema ya kwamba hamtaki kuserve interest ya wachache. Hiyo ndio lugha ya Mheshimiwa Rais William Ruto alipokuwa anatafuta kura. Na hapa hapo ndipo tutasimama kwa miguu zetu. Hatutingiziki, hatupigi hatua moja wala hatua mbili wala hatutoki hapo. Ruto alisema kwamba hawezi serve interest ya wachache kwa sababu baba zao wamejulikana. Nataka kuambia Senator Cherargei na mbunge Nelson Koech, hata Ruto aresign na pe Raila Odinga, my friend, tunataka mageuzi kwa common mwananchi, mwananchi ule mdogo ya kawaida. Ruto alituambia mama mboga atapata haki, bodaboda atapata haki, mtu wa wilbara atapata haki, hustler atapata kazi, na tumegundua hustler ni Mheshimiwa Raila Odinga, mtu wa mkokoteni ni Mheshimiwa Wetangula, mtu wa bodaboda ni Mheshimiwa Atwoli na Mudavadi. Sisi kama Wakenya hatuko kwa kabila. Nataka kuambia mbunge Nelson Koech, hii scenario ama hii dhana yenye mko nayo ya kwamba mnafikiria kwamba kuna Wakalenjin ama kuna Waturgem ama kuna Nandi ama kuna Kipsigis ambao ni wajinga kwa sababu Ruto ni rais, watafuata nyinyi kama kondoo. My friend, 2027 itakuwa surprise kwenu. Sidhani kama Senator Cherargei atarudiwa kuchaguliwa. Sidhani kama mbunge wa Belgut Nelson Koech atachaguliwa tena. Sidhani. Mwananchi anataka mageuzi kwa sababu William Ruto ameinterfere na sekta ya afya. Mheshimiwa Ruto ameinterfere na masuala ya elimu ya Mkenya. Ruto akatoa ufadhili ya university, akaleta sijui New fund, new model yenye saidi maskini. Fedha zote ya elimu inarudi kwa mfuko zao. Haya ndio mambo ambayo mwananchi common man anataka ibadilishwe. Na ninarudia, aidha hata kama Raila Odinga atapewa kwa prime minister yenye mamlaka kiasi gani, William Ruto ataenda nyumbani, aidha mutaandamana na mheshimiwa prime minister. This time round we are very serious, very very serious, kwa sababu tumegundua kwamba hawa waizi wakishikana, so Raila Odinga si mbaya. Raila akikuwa ballot wanaibeba Raila Odinga kwa sababu wanajua kwamba Raila Odinga kuna jinsi wakienda wanaweza kumuongelesha wakubali. Sisi kama common man ambaye mwananchi kawaida tumebadilisha na tuko kitu kimoja kwamba hatuna kabila tena. Na kuna kitu inadanganya Nelson Koech kwamba Raila Odinga akikuwa prime minister Mjaluo atamfuata tu kama kondoo. Kuna kitu inadanganya mheshimiwa Senator Cherargei kwamba Raila Odinga wakishikana na William Ruto Wakalenjin na Wajaluo watapiga kura jinsi wanafuata. Sasa Waluo pia ni wakumbafu, wafuate tu hivyo. My friend, things are change. This is a new year. This is a new revolution, a new chapter. We need change in our country. Mambo ya wanasiasa kutafutana usiku kwa bar na kwa lodging, kisha wanapanga siasa zao ya binafsi, tunakataa. Aidha, narudia, hata muweke Raila Odinga kwa prime minister yenye nguvu kiasi gani, tutasafirisha Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo ndio msimamo yangu, kwa sababu mimi ndio naumia, mimi ni mzazi, maisha nilelemea. So Raila Odinga akikuwa prime minister anisaidii, inasaidia nyumba yake peke yake, anisaidii mimi. So hawa viongozi wa Kenya Kwanza wanafaa kukuja na system ya kusaidia Mkenya. Walisema ya kwamba wao ni serikali ya mama mboga, serikali ya walalahoi. We need people to empower. Umenipata? Serikali hii wanafaa kuempower wananchi, sio mambo ya kuempower Raila Odinga na sycophants ambao wanatoka kwa Raila Odinga. Mimi nataka kuambia Senator Cherargei, mlitoa Gachagua mkidhani ya kwamba Raila Odinga atakuwa kitego chumi ama atakuwa na control serikali yenu. Mnajaribu kupeleka African Union akashindwa kupita huko. Sasa mnataka kubadilisha katiba kwa sababu interest ya mtu mmoja ambaye ameshinda kila mara kuharibu uchumi ya taifa la Kenya. Nataka kusema bila kuficha, I'm here to stay. Hii ni nchi yetu. Nataka kuelimisha wananchi, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya mirengo, tuache siasa ya sijui ya dini fulani. Shida yetu ni Rais William Ruto. Shida ya pili ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Shida ya tatu ni Mheshimiwa Wetangula. Shida ya nne ni Mheshimiwa Francis Atwoli. Shida ya tano ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Shida ya sita ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Shida ya nane ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Stephen. Dan. Hizo ndio tatizo ambayo tuko nayo hapa Kenya. Lazima hawa viongozi wote tuwasafirishe nyumbani 2027 ili tumalizane na serikali ya KANU one and for all. We will not allow again KANU to rule us like fools. We are not fool. Sisi ni wananchi ambao wameelimika, tumesukula kitabu, tumejua katiba, tumejua haki yetu, tunajua msingi ya uongozi, sio ya kubadilisha post goal ya kwamba ikifika hapa, oh, Raila Odinga ni mzuri kwa sababu anakula sasa na Ruto. Raila Odinga akiwa nje, Raila Odinga ni mtu ya maandamano ya kung'oa reli. We will not accept. Raila Odinga akikuwa nje, William Ruto ni mwizi. William Ruto ni Zakayo. Raila Odinga akiwa ndani, William Ruto is my younger brother. My friend, we cannot tolerate nonsense ambao viongozi wametumia. Raila Odinga akikuwa nje, Uhuru Kenyatta ni mlevi. Akikuwa na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta is younger brother. Akikuwa na nje, William Ruto ni Zakayo. Akikuwa ndani, William Ruto is my younger brother. My friend, we cannot accept ukumbafu ya wanasiasa. Hawa KANU lazima tuwasafirishe nyumbani. 2027 lazima tutahakikisha serikali ya KANU aende nyumbani one and for all, na tulete viongozi wapya ambao wanapigania sisi kama Wanakenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Sante, Mungu hakubariki.